Haujambo mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, karibu sana katika channel yako pendwa, mahali tunapoongelea kuhusiana na masuala ya usuyo uzalendo na ukuu wa Mwafrika. Karibu sana. Kwa majina yangu ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe. Nataka kuangalia viongozi wanaostahili kuwa ni viongozi wa Afrika. Yaani Afrika iungane, lakini hawa wanastahili kuwa viongozi wa Afrika. Na hawa watu ni watu watatu takaokuwa nawaangalia. Kuna Julius Malema wa South Africa, wa chama cha EFF, chama cha upinzani South Africa, anaitwa Julius Malema, Economic Freedom Fighters ndio chama chao. Lakini hapa Tanzania kuna Bishop Gwajima na kuna mbunge mheshimiwa Humphrey Polepole. Kwa hiyo hawa ndio nataka kuangalia kwamba hawa vipi inakuwaje kama hawa tukiwapa Afrika na nianze kupanga kabisa safu mwenyewe, na nitakuambia sababu za kupanga hii safu ni sababu za aina gani. Mfano, Julius Malema akawa ndiye rais, alafu tumuweke Humphrey Polepole akawa ni makamu wake, alafu tumuweke mheshimiwa Josephat Gwajima huyu akawa ni waziri mkuu katika muunganiko huu wa Afrika kama Afrika. Je, Afrika yetu tutaipeleka wapi? Unaona, Afrika itaenda mbali zaidi, na wapo wengine by the way, nimeongea hawa kwa sababu hawa ndio watu wako kwenye system ambao pia wanaweza wakajaribu hata kuchallenge system ambayo iko nini, yani ndio maana nimeongea. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza akasema mbona unawaacha wengine? Najua kuna wengine kama PLO Lumumba wa Kenya, lakini yule ni Pan Africanist. Kwa hiyo naongelea hawa kwa sababu wako kwenye power, yani wako kwenye system za serikali. Kwa hiyo ndio maana naongelea hivi kwa sababu wanaweza mpaka wakachallenge mpaka system zilizoko. Kama kuna mahali ambapo hapaendi sawa, they can challenge it. Kwa hiyo ndio maana ninaongelea hawa sasa ambao ni watu watatu. Lakini pia kuna yule mwanamama anaitwa Dr. Arikana, na yeye ni mtu ambaye kidogo yes ni mzalendo kweli kweli, na wapo wengine wengi, lakini nimeongelea hawa kwanza, hawa watatu kama nilivyokuambia, kwa sababu hawa ni watu ambao wako tayari kwenye system. Ndicho kitu ambacho nataka kukiendelea au kuendelea kukiangalia hapa. Kwa hiyo sisi ambao ni wasomaji wazuri wa Biblia, kwa sababu Biblia sio kwa ajili ya Wakristo tu, no, hata Waislamu pia na wao ipo. Nilikuwa naangalia yule bwana wa NCCR Mageuzi alipokuwa anaongea kwamba Tanzania ilipotoka na mahali ilipofika. Okay, alijaribu kugusia gusia, sio pointi yangu kuongelea hasa alichokigusia, lakini nataka nikuonyeshe kuwa Biblia tunaitumia watu wote. Alijaribu kugusia pale wakati mheshimiwa spika wa bunge la Tanzania Job Ndugai alipokuwa ameteleza kidogo kwenye matamshi yake ya kusema kwamba Yesu na mke wake walipokuwa wametoka Galilaya kwenda Nazareth. Kwa hiyo alikuwa ameteleza. Sasa huyo akasema kwa nini spika amewaomba msamaha wa Kristo tu? Je, mbona hajawaomba msamaha Waislamu ambao na wao pia wanamuamini Yesu kule kama Isa bin Mariam, na wao pia wanajua kabisa Isa bin Mariam hakuoa wala hakuwa na mke. Kwa hiyo ni hivyo, kwa maana kwamba Biblia kama Biblia tunaitumia sisi wote, kadhalika hata msaafu pia tunautumia sisi wote. Kwa hiyo pointi yangu ninayotaka kuiongea ni ipi? Ni hii hapa. Kwenye Biblia ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya pili ukianzia mstari wa 10 kuna habari inaelezea kuhusiana na nabii Eliya na Elisha ambaye alikuwa ni kijana wake. Na nabii Eliya alipokuwa ameondoka na nabii Elisha alipokuwa anakuja, watu walipomuona walisema, angalia, roho ya Eliya nabii inakaa juu ya Elisha. Kuna point hapa nataka kuiongea. Hawa watu walipomuona Elisha anakuja baada ya kuwa Eliya ameshaondoka tayari duniani, walipomwangalia wakasema roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Kama Eliya alikuwa ni nabii wa Mungu na nabii huyu alifanya mambo makubwa kweli kweli, alifanya vitu vikubwa sana. Maana yake sasa hiyo roho imehamia kwa nani? Imehamia kwa Elisha. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya pili anzia hapo mstari wa 10 na kuendelea, utaona maneno haya ninayoyaongea namna Biblia inavyoongea. Kwa hiyo na sisi sasa kama wazalendo tunaona kabisa baada ya Magufuli kuwa ameondoka, tunaona roho ya Magufuli inakaa ndani ya kina Polepole, ndani ya kina Askofu Gwajima. Tunaona roho ya Mwalimu Nyerere inakaa ndani ya kina Malema, Julius Malema, Roho ya kina Muammar Gaddafi inakaa ndani ya hawa watu ambao nimewataja hawa watatu. Tunaona kabisa roho ya Kwame Nkrumah inakaa ndani ya Julius Malema, ndani ya Josephat Gwajima na ndani ya Humphrey Polepole. Ndicho hiki sasa tunachokiongea kwamba hii Afrika kama Afrika ikiamua kuungana kama kuungana, hawa ndio wanafaa wapewe uongozi wa juu. Yaani kwa maana kwamba Malema ndio tumuweke awe rais wa hii Afrika, alafu tuje makamu wake awe ni Humphrey Polepole, alafu tuje waziri mkuu wa hii Afrika kama Afrika awe ni Josephat Gwajima. Tunaongelea hivi kwa sababu mtu mwingine usielewa, unaweza usielewe, lakini naomba nikueleweshe ili uweze kuelewa kuwa Marekani ni muunganiko wa nchi 52 nadhani. Marekani kama Marekani ni 50 au 52 kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Ni muunganiko wa nchi 50 ambazo hizi nchi sasa zilipokuja kuungana kuna serikali kuu, alafu hii serikali kuu rais wake kwa sasa ndio huyu Joe Biden. Lakini hizi nchi ndio yale majimbo ambayo unasikia, si kuna jimbo la Texas, kuna jimbo la California, si kuna jimbo la New York, sijui kuna jimbo la nini hivyo. Majimbo yale yote unayoyaona pale ni nchi, zilikuwa ni nchi ambazo ziliamua kuungana, ndio maana inaitwa United States of America. Yaani kwa maana kwamba wameunganisha hizi states alafu zikawa na serikali kuu moja. Na kitu cha ajabu kwenye haya majimbo, jimbo moja na jimbo lingine sheria ziko tofauti. Yaani uwezo ukasema kwamba kwa sababu hii ni Marekani yote, basi sheria za jimbo hili zitaenda kuapply huku, utakuta sheria ziko tofauti. Kwa nini? Kwa sababu wao waliamua kuungana. Kumbuka, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Ilikuwa ni ndoto ya Kanali Muammar Gaddafi kuiunganisha Afrika ili na sisi huku tuwe na USA, United States of Africa. Yaani hizi states zote ziweze kuungana, alafu tukishaungana kila state iweze kulinda rasilimali zake. Kwa nini? Kwa sababu maono ya Gaddafi ilikuwa ni kuijenga Afrika, na hii Afrika pia iweze kuwa na satellite ya kwake yenyewe ili iendeshe mambo yake yenyewe. Ndo hata hapa juzi mtu mmoja anaitwa Mushi Ole Tadei nafikiri alikuwa anaongea kuhusiana na mheshimiwa waziri wa fedha Mwigulu Nchemba, namna alivyodai kuzitoza hizi kampuni hizi za hii mitandao ya kijamii kama Facebook lakini Google na hivyo, yani mambo ya namna hiyo, kwa sababu huyu mmiliki wa Facebook Mark Zuckerberg ndo anayemiliki pia WhatsApp, ndio anayemiliki pia Instagram, lakini kuna wamiliki pia wa Twitter, nafikiri ni huyo huyo kama sijakosea. Lakini kuna Google, Google kama Google, kuna wamiliki wa hiyo Google na nini, akawa anataka kutoza. Kwa huyu bwana sasa Ole Tadei Mushi akaja akasema kwamba nafikiri waziri wa fedha hajawaza kwa kina. Kwa nini hajawaza kwa kina? Kwa sababu mtu leo hii anayekutunzia data zako unataka uanze kumtoza kodi. Kwa nini? Kwa sababu hapa Tanzania sisi hatuna search engine. Search engine watu wanatumia ni ya Google, Yandex, wanatumia Baidu, wanatumia na zingine zingine, Phoenix na hivyo vitu vingi vingi. Kwa hiyo ukisema kwamba naenda kumtoza, alafu huyu mtu akasema kwa sababu umeamua kunitoza, kwa sababu nini makao makuu yao yako Marekani. Huyu mtu akasema kwa sababu umeamua kunitoza, ngoja niondoe Google. Unaona vitu vingi sana vitakuwa vimefanyaje, vitakuwa vimekwama. Lakini hii yote inakuja ni kwa sababu Gaddafi alipokuwa anataka sasa tuwe na satellite ya kwetu ili tuweze kuendesha mambo yetu wenyewe na mitandao, tuweze kuwa na mitandao yetu wenyewe. Walikimbia haraka sana wale mabeberu kuja kumnyonga huyu Gaddafi. Kwa hiyo sasa niende sasa mbele kidogo. Nakumbuka kwa nini nimesema hivi kuwa hawa ndio wanafaa kuwa viongozi wa Afrika. Kwa nini nimeongea hivi? Nimeongea hivi kwa sababu tunaangalia namna ambavyo, kwanza nianze na Julius Malema. Julius Malema yeye point kati ya points ambazo zinafaa au anafaa kuwa kiongozi mkubwa wa Afrika, point namba 1 alisema inawezekanaje mimi ni Mkenya nitoke Kenya naenda Zambia eti nahitaji passport.
Au ni mtu ametokea Kongo akitaka kuja Tanzania anahitaji passport. Au Mtanzania akitaka kutoka Tanzania aende Ivory Coast anahitaji passport. Au mtu wa Mali akitaka kwenda Egypt anahitaji passport. Wakati hii yote ni Afrika yetu ya pamoja. Hivi vitu tunahitaji kuviondoa kwa sababu ni wakoloni walikuja walituwekea hivyo, alafu ili kuweza kutugawa, na wameweza kutugawa leo hii. Tuko tayari askari wa Kenya wako mpakani kulinda raia wa Tanzania wasiingie Kenya kwa sababu ni makosa makubwa sana, lakini hawalindi wazungu wasitoke nje kuja hapa kuja kujidai ni wawekezaji, kumbe ni majambazi. Ndio hiyo kitu kimoja alichokuwa amekiongea kwamba tunahitaji kuiunganisha Afrika, na tukiiunganisha Afrika tuiunganishe kwa lugha ya Kiswahili, tusitumie lugha za watu. Angalia Kongo ni nini? Ni Kifaransa ndio kinaongelewa, French. Ukija huku kwetu kama Tanzania, Kenya, Uganda, hapa utagundua ni English, sio lugha zetu hizi. Ukienda sijui Msumbiji utagundua ni Kireno, wanaongea Kireno. Umeona, Portuguese. Ukienda sijui huko wapi utagundua wanaongea Spanish kulingana na makoloni au wale wakoloni waliokuwa wametawala hayo maeneo. Kwa hiyo ndio maana akasema hii tunahitaji kuiunganisha Afrika kwa lugha hii moja. Tuanze Afrika yote ifundishwe Kiswahili, lakini kwa bahati mbaya Kiswahili mtu akiongea kinaonekana huyu ni mshamba. Haiko hivyo. Lakini haya ndio mambo ambayo yananifanya niweze kusema kuwa Julius Malema anafaa kuwa huyu ndio rais wa kuweza kufanya haya yote, kwa sababu roho ya Magufuli inakaa ndani yake au inakaa juu yake, kama jinsi ambavyo watu walisema roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha kwenye Biblia. Haya, nije kwa Humphrey Polepole. Hata hapa juzi tunaona pia naye alikuwepo kwenye ile jumuisho, kwenye ile nini walipokuwa wameitwa kwenye kamati hii ya CCM kwenda kuwahoji kuhusiana na mambo kadha wa kadha. Okay, sio pointi yangu, lakini pointi yangu nirudi huku ambako alikuwa ameongea, ana kipindi fulani ambacho kwenye channel yake, na tunamshukuru sana kwa sababu ya hii elimu ya uzalendo. Tunaona namna gani tukiweza kujifunza hivyo basi tunaweza kujitambua sisi watu weusi. Tunakumbuka hapo aliongea, alichukua nini kitabu fulani kinaitwa Looting Machine. Looting Machine maana yake ni uporaji wa koloni wameendelea tangu karne ilipokuja ile, maana alikuwa anaongelea industrial revolutions ambapo kuna mapinduzi ya viwanda, mapinduzi aina nne. Sasa hivi tupo kwenye awamu ya nne. Ile awamu ya kwanza aliongelea kuhusiana na jinsi walivyokuja watu kuchukua huku watumwa, na huku mimi nakataga kwamba hawakuchukua watumwa, walikuja kuchukua ma experts, walikuja kuchukua huku wabobezi wa taaluma mbalimbali, ndio wakawapeleka kule Ulaya na huko Marekani. Marekani ile yote imejengwa na watu weusi. Mtumwa, there is no way mtumwa anaweza kajenga hiyo nini hiyo Marekani. Kwa hiyo sasa akawa anaongelea hiyo baada ya kukomesha hiyo biashara ya utumwa, kwa sababu walikuwa hii nini awamu ya pili walikuwa wameshatengeneza mashine za kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo sasa no, sisi hatutaki nyinyi watu wenu, sisi tunachotaka tunataka rasilimali zenu ndio tuweze huko kufanya kazi. Kwa hiyo ikawa imeenda namna hiyo. Kwa aliongea vitu vingi, vitu vya msingi sana sana sana, na akawa anaichallenge Afrika kuanzisha, yani kwamba kwa nini tusiwe na viwanda vya kufuma nyuzi? Leo hii nyuzi zinatoka nje, alafu wewe unaletewa nyuzi, tunanunua nyuzi, viwanda hivi vya kutengeneza nguo vinanunua nyuzi, vikishanunua zile nyuzi ndio wao wanafuma hizo, lakini nyuzi zinatoka nje. Kwa nini tusitengeneze hapa nyuzi wakati pamba tunayo hapa hapa? Ndicho kitu alichokuwa amekiongea. Nikasema na mambo mengine mengi, na nikasema huyu kweli anafaa kuwa makamu wa rais. Lakini ukija kwa bishop wangu huyu Bishop Gwajima, tumeona namna ambavyo anapambana na kitu ambacho alichokuwa anakiongelea ni kuhusiana na namna gani anavyotaka hizi rasilimali zetu zisiweze kutoka nje. Kwa mfano huo nitumie mfano, hata tulipopokea ile dawa ile ya Uncle JJ kutoka kwa mtaalam Biden, nafikiri mnanielewa, ile ya kuwekwa hapa ili nini usipate maambukizi ya nini hii inayoendelea duniani. Nataka kuongea kwa kodi kwa sababu YouTube na wenyewe wamekuwa wakali kweli, ndio mitandao yao, itafanyaje sasa? Kwa lazima sisi tuongee kwa kodi. Sasa nakumbuka ilipokuwa imeletwa hii Uncle JJ, yeye Bishop Gwajima alisema sisi tutatumia hiari kama mheshimiwa rais alivyosema kwamba ni hiari uwekwe au usiwekwe. Kwa sisi tutatumia hiari yetu kuto kuwekwa kama jinsi ambavyo imekuwa. Lakini nikashangaa ni namna gani ambavyo Watu hawa wengine wamekuwa ni watu wakali kweli, yani kwa nini umeongea hivi, kwa nini? Okay, mimi ningeomba tu kwamba hii kwanza walimshtaki kwa kusema muhimili, amegonganisha mihimili. Ili ni jambo la ajabu, sijui amegonganishaje, mimi sielewi. Lakini okay, hayo tu yaache kwao wenyewe, lakini alikuwa na mashtaka ya hivyo, ana kesi ya hivyo. Sasa amegonganisha mihimili. Lakini Bishop aliongea akasema mimi niliongelea kanisani kwangu. Okay, mimi nichukue hivi. Mtume Paulo kwenye Biblia anasema hivi, japokuwa mnaniona nina wazimu, basi mnichukulie katika wazimu wangu. Okay, basi tuchukulie basi Bishop Gwajima alikuwa na wazimu. Sasa kama alikuwa na wazimu katika jambo hili la kuwekwa ama kutokuwekwa, naye akasema tutatumia hiari kama mheshimiwa rais alivyoongea, kwa nini tena mamlaka zingine tena zianze tena kumjibu kama ametumia wazimu? Kwa nini mamlaka zingine tena zianze kumjibu? Mfano ile kamati ya maadili ya bunge. Nakumbuka siku hiyo wakati mheshimiwa spika anasoma hii taarifa, ameruhusu yule mwenyekiti wa ile kamati ya nidhamu na maadili ya kamati ya bunge ile, nakumbuka Mheshimiwa Spika Job Ndugai alisema kuwa hii kazi wameifanya usiku na mchana, hawajalala. Yaani imagine mtu amefanya kazi usiku na mchana hajalala kwa ajili ya mtu huyu aliyesema tutatumia hiari kutokuweka hiyo nini ya Uncle JJ. Kwa nini huu muda wa kutokulala? Kwa nini viongozi wetu msitumie muda huo kutokulala kuhakikisha kuwa maendeleo ya Tanzania yataenda namna gani na kumsaidia Mheshimiwa Rais kazi? Lakini pia hapo hapo ni wabunge hawa hawa wamekuja kutuomba kura na sisi tumewapa kwa moyo mweupe, kwa sababu tuliamini kabisa kuwa wataenda kufanya kazi chini ya mfalme wetu Magufuli na malikia wetu huyu Mama Samia akiwa ni makamu wake. Wakati wanakuja kutuomba kura, tukaamini kwa sababu hawa wataenda kutufanyia kazi nzuri. Lakini leo hii hata ile iliposomwa na adhabu hao walipopewa, kwa sababu kulikuwa na Mheshimiwa Gwajima na Mheshimiwa Jerry Silaa, walipopewa hizi adhabu wabunge, unaona namna wanavyoongea kwa jazba kuwa sisi tuko tayari kumlinda rais na hivi na hivi. Wakati huyu ameongea kuwa hiki kitu kwa sababu Mheshimiwa Rais alisema ni hiari na sisi tutatumia hiari hiyo kuto kuweka. Lakini unaona wabunge namna walivyo na hasira. Na ni wabunge walituambia kwamba mkituchagua tutaenda sasa nikawa nashangaa mjadala mbona umehama tena? Mbona hili bunge halijadili tena maendeleo, limeanza tena kujadili vitu vingine. Yani mmekaa kumjadili mtu ambaye nimesema naomba nichukulie kama Mtume Paulo anasema mnichukulie katika wazimu wangu. Tungemchukulia naye bishop katika wazimu wake, alafu mimi naona tungewaelewesha watu zaidi kwamba jamani, huyu anaongea katika wazimu wake, na katika wazimu wake msimsikilize. Sisi tunataka nyinyi watu wa Tanzania, ili afya zenu ziendelee kuboreka, tuchukue ile ambayo Mheshimiwa Rais ameongea. Kwa hiyo ni vizuri mkaenda kupata nini hiyo dawa ya Uncle JJ. Kwa hiyo mkipata hiyo dawa ya Uncle JJ ninyi mtakuwa vizuri, lakini huyu muacheni aendelee tu kuongea. Lakini tunapoanza tena kusema tunampa adhabu, sijui amedharau hiki, sijui amefanya hiki, mnatufanya sisi wananchi tuanze kujiuliza, je, huyu mtu mpaka amepewa adhabu kuna nini? Na kitu cha ajabu ninachokishangaa ni hiki hapa. Mheshimiwa Rais mwenyewe alipopita kwenye lile jimbo la Kawe aliongea vizuri sana mama yetu Samia Suluhu Hassan, na tunampongeza, tunamshukuru sana. Alisema ni hiari. Ukitaka kawekwe, usipotaka ukaona wewe labda mimi niko vizuri, it's okay. Ni hiari. Ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais aliyoyaongea kuwa ni hiari. Na akasema kabisa pale kwamba na hii kitu ukiwekwa hiyo Uncle JJ, ukiwekwa sio kwamba hautapata maambukizi, utapata, lakini maumivu hayatakuwa makali kama mtu ambaye hakupata hiyo Uncle JJ. Tukamuelewa Mheshimiwa Rais wetu huyu mpendwa, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini huku mbona watu tunalazimishana? Mbona watu huku wanalazimisha? Ndio hii Mheshimiwa Humphrey Polepole aliongea akasema, kwa nini tulazimishane kitu ambacho sio maagizo ya rais? Rais ameagiza kitu kingine, watu wanalazimisha kitu kingine. Na tutakutana 2025. Si mtarudi huku mtaani. Tutakutana tu. Kwa sababu unapopewa cheo, kitumie cheo chako kuwatumikia wananchi. Cheo ni mzigo. Kwa bahati mbaya viongozi wetu wengi wa Afrika, cheo kimekuwa ni kuwakandamiza watu wengine.
Lakini cheo ni mzigo. Okay, nikumbuke nirudi hapa sasa kwa waziri mkuu huyu wa Afrika, Bishop Josephat Gwajima. Alichokiongea akasema kwamba huyu Uncle JJ hajafanyiwa study ya kutosha, ndiyo maana tunakuwa na wasiwasi. Kwa nini? Kwa sababu aliongea akasema, mimi ninavyowajua wazungu hawezi akakupa kitu alafu hicho kitu kategemea eti kimekuja tu hivi hivi bule bule. Kwa jinsi ninavyowajua wazungu, ndio maongezi ya Bishop Gwajima, ndicho alichokiongea. Na ni ukweli, kwa sababu hii Uncle JJ ilipotoka mara ya kwanza kwa Marekani ilisadikika, na taarifa hizo ziko tu, by the way. Nenda Voice of America utapata hiyo taarifa. Utapata hiyo taarifa kwamba hii dawa ya Uncle JJ ilikuwa inagandisha watu damu kwenye ubongo. Kwa hiyo ile mara ya kwanza walipoitengeneza na nini, serikali ya Marekani pamoja na shirika la afya duniani WHO walipokuja wakasema no, hii bwana haina usalama sana kwa sababu ina nini, kwa acha kutengeneza. Na huyu mtengenezaji wa huyu Uncle JJ yeye alichokiomba akasema, jamani, naombeni nitengeneze tena awamu nyingine, tutaziweka vizuri zaidi kwa sababu nimetumia gharama kubwa. Je, nitarudishaje hizi gharama? Unarudi kwenye swali la nani? La Bishop Gwajima, kuwa mzungu akikupa kitu atakirudishaje? Ndio iko hivyo. Umeona? Kwa hiyo sasa kitu ambacho ni hiari tunaanza kulazimishana, wakati Mheshimiwa Rais, mama yetu mpendwa tunayempenda sana, yeye ametoa maelekezo haya, na huku watu wengine wanachukua wanakimbia na maelekezo haya. Okay, kuna watu walisema mama anaupiga mwingi, lakini hawa wanaolisha mipira hawa wanataka kuhakikisha kuwa sijui mama tumuone ni mbaya, na hakuna ubaya wowote, kwa sababu sikiliza speech zake anazoziongea. Sikiliza hotuba za mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anazoziongea. Yaani ni nzuri kabisa. Hata juzi juzi hapa alikuwa anaongea kuhusiana na watu wanaowekwa magereza muda mrefu na kesi, kwa nini wasiachiwe huru waende waendelee na mambo yao, alafu baadaye ikishane wachukuliwe wawekwe kama sheria. Lakini kuna mtu anakaa magereza. Unaona mama hana nia ya kumuonea mtu. Mama yuko fair. Ndio maana watu wakasema anaucheza mwingi. Lakini sasa hawa wanaojidai hawa wao ndio marefa, ndio tunawauliza na sisi kwa nini iwe hivyo? Ndio maana nikasema hii Afrika mahali inapotakiwa kufika inatakiwa iwe na hawa viongozi hawa watatu. Afrika, nimeongelea Afrika, inatakiwa iwe na hawa viongozi watatu. Rais akiwa ni Julius Malema wa EFF wa Afrika Kusini, makamu wake akiwa ni Humphrey Polepole wa Tanzania, na waziri mkuu akiwa ni Josephat Gwajima wa Tanzania. Alafu tuangalie sasa waziri wa mambo ya nje, ndio tunaweza tukamweka huyu PLO Lumumba. Alafu tuangalie waziri wa mali ya asili na utalii tumuweke Dr. Khan. Hawa ni watu ambao ni kwa nini? Kwa sababu roho za wazalendo wale wahenga wetu wale zinakaa juu ya hawa watu. Hiki ndicho kitu nilichokuwa nakiongea kwa siku ya leo. Asante sana mwana IBM Channel, ninakushukuru sana mzalendo mwenzangu. Tuendelee kuwa pamoja, tumpende Mama Afrika, tuwapende viongozi wetu, lakini mahali ambapo wanaenda kinyume tusiogope kuongea, kwa sababu ni sisi ndio tuliowachagua. Ndio tatizo la Afrika, mtu anakuja kukuomba kura yuko mwenyewe, mkimpa kura akipata uongozi anakuja na maaskari. Sasa hii ndiyo shida ya Afrika. Lakini uongozi ni kuwatumikia watu. Uongozi sio kujinufaisha wewe na kuona wewe ndio mkubwa kuliko watu wengine. Hiyo sio uongozi na sio uzalendo huu. Huo ni unakuwa ni utawala wa kimabavu. Nashukuru sana sana, asante sana.